Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Asante mtumishi wa Mungu.
Kongoi kiboityotab Jehova.
Na hata mtumishi ambaye alitangulia.
Ak kiboitiot nekakondo.
Mungu awabariki na wainue na apanulie mipaka zenu.
Ngoberurok Kiptayat akokanapta. Akokanapta kobarait kiwatoshekwok.
Kila wakati kuwa na yale ambayo utafundisha wana wa Mungu.
Sinyoru cheineti lagokab Jehova.
Sisi tukiwa wamama, tukiwa tumeanza mkutano tangu juzi, leo tumesikia mafundisho mengi.
Echek ko ki chepkametinik ak rani kakekas konetisiet neo mising.
Tusikie na tushike.
Ongekas ak kenam.
Tutakaporudi nyumbani, manyumbani zetu, twende tutumie yale mafundisho.
Yekiweksei gaa keba keboisien konetisionoto.
Tusiache mahali hapa.
Matongemeten en yu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende tukabariki wengine nyumbani.
Kibokiberur biik alak en gaa.
Kwa hivyo tutasimama tualike mtumishi ambaye anafuata.
Amache ketonosen en kelyekyok siketach kiboitiot.
Tusimame pamoja kwa miguu zetu.
Ongetonosen en kelyekyok.
Haleluya.
Tusimame.
Haleluya. Kila mtu simama kwa miguu yako.
Hallelujah. Ngotonon chitugul en kelyekyik.
Na usikae mpaka mtumishi wa Mungu atakapofika madhabahuni.
Amatibur bokoi inyo kiboityotab Jehova kotiengei kosub.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
Ongebir eunekyok ketoche kiboityotab Jehova.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Karibu.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Oh, mimi ninasema
Hakuna kama wewe.
wewe
Mungu wa
kweli, mimi ninaimba.
Hakuna kama wewe.
Ndio. Oh, ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Nasema
Hakuna kama wewe. Mungu wa rehema.
ninaimba.
Hakuna kama wewe.
Kiongozi.
Mungu wa
Kweli mimi nasema
Hakuna kama wewe.
Baba.
Mungu wa rehema.
Ambia tu Mungu asante.
Len Jehova kongoi.
Ambia tu Mungu asante kwa sababu amekupa tena nafasi nyingine, amekuneemesha nafasi nyingine, umepatikana mahali pazuri.
Len Jehova kongoi. Amun kakonin nafas age. Kakonin kasarta age. Kaiburin ele
Ambia tu Mungu kongoi, yeye anastahili kushukuriwa.
Len Jehova sarwon. Amun nyolunot kiberur inendet.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
Jehova neyanat. Baba wetu, katika jina la Yesu, ni asante mara nyingine tena kwa nafasi ambayo umetupatia. Tunapoenda kusikiliza neno lako Jehova, tunahitaji uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Saidia mnenaji na utusaidie sisi sote. Bariki kila mmoja wetu hata siku ya leo, kwa maana wewe ni Jehova ambaye unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Keti,
Ongete ng'weny.
keti kwa kiti.
Taboten en ng'echeret.
Ambia jirani yako keti taratibu.
Len non nerubekei taboten en panganet. Komasirto.
Pigia Yesu makofi.
Pirchin Jesu eut en kainetab Jesu.
Ai, nimebarikiwa na wanenaji walionitangulia
Kakoberuron kiboitinik chekakondo.
mpaka nikasema hey, leo mimi hakuna kitu nitasema,
Akoi amwa ale mami kiy nemuche amwa.
maana kila aliyekuwa anasimama anatwanga points.
Amun agetugul katonon komwoe kitab maana.
Lakini Yesu wetu ni Mungu tajiri,
Lakini Jehova nenyon ko mokoriot.
amenipa kitu cha kuzungumza.
Kakonon kit neamuche ang'alal.
Nataka ninene pamoja na wewe.
Amache ang'alal koboten.
Yeye ni mwaminifu.
Inendet koyanat.
Fungua pamoja nami
Yat koboton
katika kitabu cha Mariko, mlango ni wa 5
kitabut nebo Mariko. Kurgetab 5.
mstari wa 25 hadi 30.
Kurgetab 5 koitetab 25 akoi 30.
Neno la Bwana linasema hivi:
Mwoe ng'olyotab Jehova kouni kole
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe.
ilosunot Jeiso.
Neno lake Mwenyezi Mungu
Ng'olyot nebo Jehova
linazungumzia mwanamke mmoja.
kong'ololen kabokoriot agenge.
Naposoma Biblia kila wakati
Yeisomoni Biblia en sait age tugul
huwa inazungumzia mtu mmoja.
kong'ololen chito agenge.
Kumbe Yesu anapotuangalia sisi, hatuoni sisi kuwa umati wa watu.
Abak yon kere Jeiso komakere kokichang,
Anaona mtu mmoja.
kokere chito agenge.
Yeye anakuona wewe peke yako, maana anajua unachohitaji.
Kerin inye kityo amun ingen kit nemoche.
Mahitaji yako sio mahitaji yangu.
Makutikuk ko ma makutikyuk.
Na ni kwa sababu Yesu hatuoni kama kundi, anaona mtu binafsi.
Amun Jeiso makere kokichang, kere chito inegen.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja.
Mwoe Biblia kole kimiten kabokoriot agenge.
Huyo mwanamke aliteseka kwa miaka 12, alitokwa na damu usiku na mchana.
Kabokoriondoni ko kirakonyalil en kenyisiek 12 ko kimondoen korotik en bet ak kemoi.
Biblia inasema alikuwa ni tajiri.
Mwoe ng'olyot kole komwoe kole kimokorio en miondonyin ko kibek tugukyik
Kutokana na magonjwa yake utajiri uliisha, kwa sababu alitembelea matibabu mengi, madaktari wa kila aina.
amun kiwo chepkerichinik chechang, kiwo chepkerichinik chechang
Biblia inasema ya kwamba kuna wale ambao walikuwa wanamuumiza.
kole miten biik chekikochin konyalil.
Mtu akiteseka
Yon kanyalil chito ko mabaibai.
hasikii raha. Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Praise the Lord.
Haleluya.
Na naona wakati huyu mama alikuwa anateseka, kuna wale ambao walikuwa wanamuelekeza kwa matibabu mbalimbali.
Kingonyalili kobokoyondoni komiten chekimokyin kwo chepkerichinik chechang.
Kongoi mama, kongoi, kongoi.
Kongoi, asante sana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Ilosunot Jeiso.
Huyu mama alikuwa anateseka,
Mama ni ko kinyalili mising
na marafiki waliokuwa karibu na yeye walikuwa wanamwambia twende kwa Rono.
ak choronok chekinekiten inendet ko kimwochin kole ngebe ole mi Rono.
Alafu akitoka kwa Rono twende kwa Chepkurui.
Yekakeba Rono kole ngebe Chepkurui.
Sasa huyu hafanyi vizuri, twende kwa Jennifer.
Kole maikere chitugul ongebe Jennifer.
Kila mtu alikuwa anataka kukula pesa kwake, na yeye alitokwa na damu kila siku, nguvu zake zilikuwa zinaisha.
Kimoe chitugul kwam rabinik en inendet amun kimong'unen korotik bet age tugul. Kibeku kimnotenyin.
Mtu ananielewa hapa?
Koson chi en ireu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili wetu ni damu na maji.
Kero borwekyok ko korotik ak beek.
Ukikosa kunywa maji, mwili wako utashikamana.
Kotko mee beek, kere konomokse bortong'ung.
Ukitokwa na damu, mwili wako utaisha.
Yomanda korotik kobeku borto.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen. Ilosunot Jeiso.
Biblia inasema kwamba hata watu wake wa karibu walimtoroka.
Kere kamwa Biblia kole Bible kole akot biik chekinekiten ko kikimweiso.
In other words, hakukuwa hata na nguvu ya kujiosha.
En ng'alek alak ko kimokotindoi kimnotet nemwetengei.
Alikuwa mchafu ajabu.
Kero kimur ako kimur mising.
Na watu walisema ulikuwa unaringa na mali yako.
Ako mwoe tugul kole kiringone malikuk.
Sasa mali yako ikufanyie vitu yenye ulikuwa Lazima.
Kole ngoyai malik koyau kit nemoche.
Maadui wake waliinuka, walianza kumchekelea.
Kero king'etyo bunikchi akonam kororechi.
Alikuwa na machungu.
Kitindoi ng'wonindo.
Naona huyu mama akikuwa na machungu.
Kitindoi ng'wonindo.
Kumbuka nazungumzia kumngojea Yesu.
Amache ibwat ile ang'ololen kiken Jehova.
Kumngojea Yesu Kristo.
Iken Jehova nesobe.
Kumngojea Yesu Kristo.
Ikany Jeiso nenyon.
Mama huyu alisikia huzuni, lakini siku moja alisikia habari ya huyu Yesu Kristo.
Kikas ng'wonindo kabokoyondoni. Lakini betut agenge ko kikas akobo Jeiso, kikas akobo Jeiso.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Nataka nizungumze na mtu mchana wa leo asikie habari ya Yesu Kristo.
Amache ang'ololchi chi en betut neu ni asikokas ng'oliot akobo Jeiso.
Mama aliposikia habari ya Yesu Kristo alisema, hata kama sina nguvu, nitatoka niende kwa Yesu Kristo.
Kingokas mama akobo Jeiso, ko kimwa kole akot ndamatinye kimnotet, awendi awe ole mi Jeiso.
Hata kama ni kutembelea magoti, naenda kumngojea Yesu Kristo ili nipate uponyaji.
Akot ndawendi akutung'oti, awendi akutung'oti akonye Jeiso asibit anyor kosobet.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Mama huyu hakukuwa na sababu ya kumzungumzia Yesu.
Kaboryondoni kimwoe amune ng'ololchin Jeiso.
Alikuwa anazungumzia watu mambo yake mpaka amechoka.
King'ololchin biik ng'alekchik akoi kirakong'et.
Na akasema sasa hata Yesu siendi kumzungumzia, na hata sasa nitasema nini na Yesu?
Kole akot en Jeiso mabang'ololchini amu mwoe biik kole mwoe nee Jeiso.
Na hata pengine anaweza kunifukuza kwa sababu ninanuka.
Imuche keonan amun akwerugei.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Mama aliona shida yake ikikuwa kubwa sana.
Kiker kaimutienyin mama kowo akoo mising.
Aliona shida yake ikishinda shida ya wanawake wote.
Kiker kaimutienyin kosire kabokorisiek alak.
Aliona shida yake ikimpeleka kaburini, na akasema sasa nitafanya jambo moja, huyu mtu ninayemsikia nitaenda kumngojea, nitatoka nyuma nishike tu nguo yake.
Kiker kaimutienyin akomuti kirerit kole ngunon ayoe kit agenge. Chito nokose awendi akonye ak abune let ak anam ngorienyin.
Praise the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Mama alitengeneza uamuzi
Kero kitil tilet mama kokany Jeiso nenyon.
wa kumngojea Yesu Kristo. Kumbe mambo mengine kutendeka, lazima utengeneze uamuzi wa kibinafsi.
Akot koyaak tuguk alak ako koyoche itil tileng'ung inyegei.
Hapana uamuzi wa mganda.
Kero ma tilet nebo biik chechang.
Hii vikundi vya wamama huko inaitwaje? Mganda?
Tuyet.
Tuiye. Praise the Lord. Tuiye. Hii kikundi ya wamama hii ya ukichelewa unalipa shilingi 20. Tuiye.
Merry go round.
Amen kwa hii inaitwaje?
Kikuren kibagenge.
Kibagenge? Tuiye kibagenge.
Kibagenge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama hakuenda na tuiye kibagenge.
Kero mawo mama en tuyet agenge.
Aliamua peke yake na akasema, nitaenda kwa Yesu Kristo na nifanye jambo moja.
Kitil inegen inegen. Akomwa kole awendini Jeiso nenyon. Amu kindo ng'oliot agenge.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Ni mama aliyekuwa amefika kwa ukuta.
Kirakoit inat mama. Kiakorus inat.
Nataka nikwambie mpendwa,
Amamwoun tupchoni
watu watakupenda kama ungali na sura mzuri.
ale chomin biik yon itindoi sura nekararan.
Tena watu watakupenda kama unakula mzuri, kama una gari mzuri, tena una nyumba mzuri.
Chomin biik kora yon iomisie komie. Itinye karit nekararan nemie, kot nekararan.
Wakikuja wanakunywa chai fupi, watu watakupenda sana, watakuita majina matamu matamu.
Yon iye chaik iye chenwoken kochomin biik. Mwoun kainutik chekororon.
Wacha hiyo vitu vikwishe, wacha uingiwe na tabu.
Lakini ngobek tuguchon kere konyo koimutiet.
Watu hao unaowaona watakutoroka.
Biik chon ikere komweitos kobendi.
Yesu peke yake, Yesu peke yake atakayesimama na wewe.
Jeiso inegen. Jeiso inegen neteleli koboten.
Unapochagua Yesu
Ye amwa Jehova en kasarta ne noto ak kasarta nemonoto, Jeiso koteleli koboten.
unaofaa, wakati usiofaa, Yesu anasimama. Pigia Yesu makofi.
Pirchin Jeiso eut chitugul.
Pigia Yesu makofi.
Pirchin Jeiso eut.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Biblia inaniambia mama huyu alitembea kwa miguu yake.
Mwoe Bible kole kabokoryondoni ko kiwendot en kelyekchik.
Alitembea kwa miguu yake.
Kiwendot iwe en kelyekchik.
Na alijua ni kwa nini anamwendea Yesu Kristo.
Kinai amune akwechi Jeiso.
Nataka niambie mtu mchana wa leo ya kwamba shida yako inayokusumbua wacha ikupeleke kwa Isikutoe kwa Yesu.
Amache amwochi en betut ale kaimutiet neimin Amutin Kiptayat. Matkoslenin en Jeiso.
Hiyo shida yako ikupeleke kwa Yesu Kristo.
Kaimutieng'ung ingomutin Jeiso.
Mama huyu alipelekwa kwa Yesu Kristo na shida yake.
Kaboryononi ko kikimut kaimutienyin kwendi Jeiso.
Haleluya!
Haleluya.
Praise the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Biblia inasema mama alipoenda na shida yake, shughuli zote zilisimama na Yesu akaponya mama.
Mwoe Bible kole kikwo baboriot ak kaimutikyik kokitelelso tuguk tugul akosom Jeiso mama.
Kumbe ukikuja kwa Yesu Kristo na shida yako,
Ama ninyon en kaimutikuk inyoni Jeiso koteleldos tuguk tugul.
shughuli zinasimama. Hata shughuli za mbinguni zinasimama.
Akot chebo kipsengwet koteleldos.
Kwa sababu Yesu anataka kutenda muujiza.
Amu moe koyai kwong'utiet Jehova.
Muujiza sio kitu rahisi rahisi.
Kere kwong'utiet mo kit ne rahisi.
Mungu anasimamisha shughuli zake mbinguni amhudumie aliye mtoto wake ili apate sababu ya kumsifu.
Telesie Jeiso tuguk tugul asibit koboisiechi lakwenyin, asibit kosich amune kolos, asibit mamara kityo
Yesu anataka mtu amsifu leo, ni kwa sababu shida yake imeisha, ni kwa sababu shida yake imeisha.
amu kikobe kaimutikyik. Losunot Jeiso.
Alikuwa anasema tu hivi, yaani kwa kurahisisha mambo, katika kichwa cha mwanamke,
Kamwa kityo kouni, yani koyai tuguk konyumnyumitu kole en metitab kwony,
kichwa cha mwanamke
metitab kwony
iko laini mbili ndani,
komiten lainisiek oeng'u en orit.
ni kubwa, iko hivi,
Yechen.
laini mbili iko ndani,
Miten lainisiek oeng'u chemi orit.
ni kubwa kama mtaro.
Wo kou mutaroit.
Halo.
Amen.
Na mwanaume iko laini mbili ndani,
Ako en muren komiten lainisiek oeng'u orit chetende mising.
ni nyembamba sana. Haleluya.
Amen.
Sasa mama, jambo likitokea linaingia tu,
So mama yait kaimutiet kochute kityo kolelen
hakuna kitu ya kuzuia.
mami kiy neimuchi koter, lakini muren
Lakini mwanaume inaingia pole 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 pole, nasema okay, okay, na hiyo ni mwaka inaisha.
kochute mutyo mutyo, chute mutyo akomwa kole okay,
Okay, huyu pasta anakaa mzuri.
Kole pastor naka kobure komie, okay,
Okay, ninaweza enda kanisa miaka 2 na kuisha.
miaka mingi na kwisha,
Lakini mama anaposikia tu na anaenda.
lakini mama kokas kityo kwendi.
Haleluya, praise the Lord.
Amen. Losunot Jeiso.
Bwana asifiwe.
Losunot Jeiso.
Tena nafurahi Professor Rugut, wanaokaribisha pasta kwanza ni wamama.
Abaibai Professor Rugut. Chetoche pastor chetai korok ko wamama.
Wakisikia pasta mgeni anakuja, wanaenda tena,
Yekas kele nyoru tondet kobendi akonam kosiny akosung'e kole kararan pastor no, kararan pastor no.
pasta huyu ni mzuri, huyu ni mzuri. Lakini hiyo laini kubwa inapoingia tena inatoka tu.
Yanyo lainit neo nekao konyone kityo kolelen
Wenye wanaanza kusema hapana, acha, acha, acha,
chemwoe kole acha ko chepyosok kora.
wamama. Halo.
Amen.
Na hiyo ndio Mungu ametuumba namna hiyo.
Ako kiyaech Jehova kounon.
Kubali vile Mungu amekuumba.
Kero iyan kole kiyaiten Jehova.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Ndio kwa sababu wamama ni wengi kwa makanisa na wazee ni wachache.
Amun chang chepyosok en kanisa ako tuten boisiek.
Wale wenye wako kuwatoa uwezi, kwa sababu mzee akikubali sasa hii ni mzuri,
Yekakoyan boyon kole kararan noni akot ilechi achicha
hata umwambie huyu pasta ni mbaya,
ak ilechi pastor koya
aliuza keyboard ya kanisa akaenda na pesa.
ak kialda piano nebo kanisa akoi koba rabinik, komwoe kole piano inegen, komwoe kole kiole age.
Anasema keyboard peke yake, tutanunua ingine. Unajua pasta alikuwa amelewa jana,
Kole pastor ni kobokit amut,
hata mimi nililewa siku nyingine, si nimewacha pombe.
kolenji akot ane ko kiabokit betusiek alak ako kiabakach.
Yaani huyu mzee anajikaza tu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Ilosunot Jeiso.
Kwa hivyo watu hawa walikuwa wamezunguka Yesu Kristo.
So kiyakomut biik chechang Jeiso.
Wanaume walikuwa wamezunguka Yesu Kristo, na wale walikuwa ni Wayahudi, wale ambao walijua kulinda sheria sawasawa, na hata walijua mama akitokwa na damu hastahili kukuja karibu na mahali ukuhani upo.
Kikomut murenik Jeiso ako ichek ko ki Yahudi chekiribe ng'atutik komie. Kinai kole chepkaboriot komoki korotik komanyolu korik kole komiten tisik.
Hawakutarajia mama huyu kufika, na ndio kwa sababu mama hakutokea mbele, yeye alitokea nyuma.
Makinyolu kole mi tisik amun mama mabun tai, kibun let mama.
Imani yake ilimwambia nitakapotokea tu nyuma, nataka nitafute kanzu, nitatafuta tu kanzu, maana Yesu hataniona, lakini ninajua tu nitashika tu hivi.
Kimwochi kayanenyin kole yabunu let amoche acheng ngwalitab Jeiso ngoriet amun makere Jeiso, lakini angen kityo yanam kityo alenji Alenji kityo.
Hivi tu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Mama hakujua nimemgusa.
Manai mama kole kotiny.
Hivyo Yesu hakujua.
Manai akine Jeiso.
Lakini nguvu zilipomtoka, Yesu alisema, nahisi nguvu.
Lakini kokakomanda kimnotet, komwa Jeiso kole akose kimnotet kakomanda.
Yesu akikuponya, Bwana anajua amekuponya.
Yan kosobi Jeiso kongen kole kosobi.
Yesu akikubariki, anajua amekubariki.
Yon berurin konoe kole kaberurin.
Mama huyu alipoenda kwa Yesu Kristo, hakwenda na mambo mengi.
Kingwo mama ni kowechi Jeiso komawo ng'alek chechang.
Alisema shida yangu hii, napeleka tu hii, Yesu afanye kitu kwa hii.
Kimwa kole kaimutienyun ni. Kole inoniton ni. Koyai Jeiso kiy en ni.
Haleluya.
Amen.
Wakumbe unapoenda mbele yake Yesu Kristo,
Yon iwendi taitab Jeiso, mamoche iwendi ak ng'alek chechang.
uende na maneno mingi. Oh, sijakulako chapati Yesu.
Matomo am chapati Jeiso.
Hata jirani nilisikia kikaranga kitunguu, mimi sina kitunguu.
Akot chitab kokwet ko kabele kitunguu, motindo kitunguu.
Ambia jirani kuwa na agenda.
Lenjin non orubekee iku chito netindo panganet.
Ambia kokweti hiyo maneno.
Mwochi chitab neorubekee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Ilosunot Jeiso.
Hallelujah.
Amen.
Unapomngojea Bwana
Yeikeni Jehova
utaumia tu kwa mikono ya watu wabaya, lakini kwa Yesu Kristo hautaumia.
imuche inyalil en eunekab biik cheyachen, lakini en taitab Jehova komenyalili.
Mama aliumia kwa mikono ya watu wengine,
Kinyalil mama en eunekab biik alak, lakini en Jeiso komanyalil.
lakini kwa Yesu Kristo hakuumia. Haleluya.
Haleluya.
Basi
Umesikia?
Bwana asifiwe. Wamama, mtakubaliana na mimi,
Ki oyoni koboton wamama
wale ambao wametembelea waganga kidogo,
chekikobendi ot koik kiten,
ama watu wengine tunawaita huko kwetu waombaji.
akot biik alak chekure soik
Anaenda anaomba mpaka unaona anatetemeka, unafikiri anasema maneno.
kobendi soik abokosa akityo kobotandos kouon mwoe ng'olion.
Unaona sema tu huyu ameomba kuliko pastor yangu.
Kolelen kityo kasa kosir ot pasta nenyun nonila.
Pastor yangu anaomba tu polepole hivi.
Kole soe pasta nenyun mutyo mutyo.
Mtu ametetemeka tu.
Inoni kokakobotan kabisa.
Na anakuambia funga macho mama, funga macho.
Akomwa kole ker konyek mama, ker konyek.
Toa nguo nikubariki, toa nguo nikubariki.
Kole isten ngoroik kaberurin.
Na mama unafunga macho, unatoa nguo na anakubariki.
Kero ko mama ikere konyek ak ireku ngoroik kiberurin.
Hello.
Hello.
Kuna jamaa mwingine huko kwetu
Miten chi en olinyon
ana mafuta ya anointing, anasema
tindo mwaita nebo kailet.
Hello.
Amen.
Alianoint mama akasema hii ni mafuta matakatifu.
Kiil mama kole mwae ko tilil.
Na akakunja uso kabisa.
Akityo konam kobarindoch kole amache ailin mama.
Mama, nataka nikupake hii. Shida yako ikwishe.
Ko sikobek kaimutieng'ung.
Toa nguo, toa nguo.
Kero isten ngoroik.
Akaanza kupaka mama.
Akonam koil koil akoil akoil akoil.
Akapaka. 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 Sasa nikasema kweli
Ale iman,
mama huyu kweli akili yake ni mzuri.
ale mama ni iman ko kararan akilinyin.
Na ni mtu tu amesoma bwana.
Ako chito nekisoman.
Halo.
Halo.
Yesu hafanyi hivyo.
Moe Jeiso kounoto.
Yesu hafanyi hivyo.
Moe Jeiso kounoto.
Aseme utoe nguo.
Mamwa kole rekun ngoroik.
Na wewe mtu akikwambia toa nguo, tena bado umesimama hapo.
Yemwoun chito kole rekun ngoroik itelel kora eng yoto.
Nakumbuka nilikuwa district CD director
Abwote ko kiandochini barnotik en district en olinyon.
huko kwetu. Na wakati tulitangaza youth camp,
Kingokakibaraste tuiyetab barnotik,
vijana walikuja siku ya kwanza vile mlikuja hapa.
kibwa barnotik kou yekobwan tuiyon.
Na tulikuwa na pesa kidogo sana.
Ak kitindoi rabinik tuten.
Wengine walikuwa hawajakuja na registration.
Kimabwa alak ak che sirengei.
Helmet zao zilikuwa zijaleta support.
Kimoib alak support.
Alafu mwingine anasema director,
Akomwa alak kole director, maame bendo.
sikuli nyama. Director, mimi sikulangi chumvi.
Director, maame chumbik.
Director, mimi sikunywi maziwa.
Director, malue chego.
Director, sikuli ugali wa mahindi.
Director, maame kimyetab bandek.
Na wanaona director is everything.
Ako kere kityo director ko chito age tugul, kit age tugul.
Wanaona director ni tajiri because
Kere director ko mokoriot
district CED director.
amun district tugul nendochin.
Nikasema sasa hapa
Alenji ireu yuton ko mi koimutiet.
iko shida. Bwana asifiwe.
Losunot Jeiso.
Ambia kwa jirani lazima Yesu.
Lein non rubekei Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nikaongea na mchungaji mmoja rafiki yangu.
Keng'alal ak kiboityotab Jehova ne chorwenyun.
Nikamuuliza, pastor, tufanye namna gani?
Alenji pastor kiyai kou nee?
Kwa sababu tuko na shilingi 20,000 peke yake.
Amun kitindoi 20,000 kityo.
Na bado tunataka 80,000 ndio ifike 100,000.
Ak kemoche elipusiek 80,000 sikotar.
Hii ni ya siku moja. Na hii shida hizi hatutaweza.
Kole makimuche koimutyoni.
Pastor akaniambia, director, tuombee hawa watoto wakule hii vitu.
Koleon director, sochi lagochu asibit kwam tuguchu.
Hey, sasa nikasema watoto, imani ya watoto,
Ale kayanet nebo lagok
nitafanyaje imani ya watoto ikuje juu?
ayoitoi ano kotokos kayanetab lagok asibit kesaa kochut saet.
Ndio niombe ingie. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Losunot Jeiso.
Nikasema sasa niko na tangazo.
Amwa ale nguno ko kabarastaet
Kabla hatujaenda kula saba, niko na tangazo.
kotomo kebe kiam chebo lang'at.
Kila mtu akainua kitu.
Anemu kabarastaet kokos age tugul en tuyet.
Wenye hawakunywi maziwa wakuje hapa.
Alenji chemo malue chego kobwa kopangan lainit.
Wakapanga laini. Wenye hawakuli nyama hapa.
Chemaame bendo obwa.
Wakasimama, kanisa ikajaa.
Konyi biik kanisa.
Nikasema sasa nikisema mnatoka nje mwende kwa kiwanja.
Alenji yamwa obendi olimbo kiwanja.
Wakaenda karibu nusu ya hiyo umati.
Koba karibu nusu chekibo tuyet.
Nikaambia pastor mwingine shughulikia hao, wacha niende kushughulikia hao.
Alenji pastor age obur ak chu namba kibur ak chu.
Nikawaambia mnajua mimi ni district director,
Alenji ongen ole anendochin barnotik en wilaya.
tena mimi ndio nimepakwa mafuta peke yangu,
Ale ako ane ko kikiilan anegen.
na neno langu Mungu anasikia.
Ako ng'olyondenyun kokose Kiptayat.
Na vijana wakasema ndio pastor.
Kole barnotik ee pastor.
Sasa nataka niwaombee hiyo vitu ambayo hamkuwa mnakula, leo hii mtakula.
Ale amoche asoiwok. Ale tuguchu komwoe en lang'at tun nyoamishei.
Wakaangalia chini, sema angalieni juu.
Koker ng'weny. Ale oker barak kokeron.
Wakaniangalia. Nataka niombe sasa, nataka niwaombee.
Ale amoche asa nguno. Ale amoche asoiwok.
Nikakemea mapepo ya ujinga ya kunyima watu vitu mzuri.
Kero akerkong oik chebo berberiet.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Losunot Jeiso.
Nikakemea Bwana, watoto wakaona niko very serious,
Akerkong. A serious.
na nikaombea maombi ya baraka.
Asochi kaberuretab kaberuret.
Nikawaambia nyinyi ndio mtaanza kukula, hao wengine waanze kukula.
Ale okwek cheonomu omishe. Sikwomishe chun alak.
Wachai wanafanya
Kolen chaik chamchami.
wacha kutoka meza.
Alenji kere ye.
Haleluya.
Amen.
Nikaona akameza,
Aker kolugui.
akajisikiza, tumbo imetulia tena, akameza.
Kokas korong. Kobur moet komie kolugui.
Akasema Yesu,
Kolugui koe.
kikombe ikakwisha.
Kobek en kikombet.
Nikamwambia sasa mtu asimalize kikombe, kunywa tu kidogo kidogo, maana hakuna maziwa ya kutosha.
Ale matitar chitugul en kikombet, mami chego.
Haleluya. Nyama sasa, nyama sasa.
Ale bendo kwam.
Wakakula nyama. Kuku, kuku sasa.
Ale ngokiet kwam.
Wakakula kuku. Hey, chumvi sasa.
Ale chumbik kwam.
Nikasema Yesu amefanya maneno.
Ale Jeiso kakoyai kiy.
Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakapiga simu nyumbani.
Kobirto simoit kwo gaa.
Tumekula nyama.
Kokiam bendo.
Tangu tuzaliwe hatujakula nyama.
Kong'eten kesiche kotom kiome.
Tumekula nyama.
Kakiam raini.
Sasa leteni nyama kwa kambi.
Oibun banyek kobwa kambi.
Watu wakaleta manyama na maziwa, hey.
Koib biik chego ak banyek ak kobwa sukaruk.
Na masukari zikakuja. Nikafurahi Bwana. Bwana asifiwe.
Abaibaitu. Amen.
Hiyo ndio ilikuwa kambi yangu mzuri kabisa.
Ki kambinyun nekikararan tuyet.
Tunasema nini?
Kamwa amune.
Wakati ambapo unamtegemea Jehova, wakati ambapo unainua
Yeikeni Jehova nenyon.
Ikonoptoi muguleldang'ung chebo tamirmiriet kwo Jehova, koyoe Jehova kwong'utiet.
Yesu anatenda jambo. Mtu amenisikia?
Amen.
Mtu amenisikia kweli?
Kakas chi en yu?
Nasema wakati unamtegemea Jehova,
Ye ikeni Jehova,
hakuna siku atakuaibisha.
mami betut nerotyin aibu.
Watoto walikula tumbo haikuwauma na mpaka sasa.
Kiam lagok ako morolyo mootinwek akoi raini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto 10 walikuwa wanatoka kwa assembly yangu.
Kere lagok 10 ko kibunu assembly nenyu.
Wakati nilienda kwa assembly,
Kinawe assembly,
wamama na wazee walijua wako na pastor wa baba.
chepyosok ak boisiek ko kingen kole kinde pastayat nekim.
Fungu la 10 ilienda twice.
Kere fungu la kumi, kebebertab 10 ko kiba barak.
Ilienda juu.
Kiba barak.
Hiyo ndio mwezi nilipatako suti za watu binafsi.
Kere kianyoru suit chekiibwon biik agenge agenge.
Hello?
Amen.
Hapana, ya mama assembly anasema tuchange kila mtu shilingi 50 50.
Kere mamwa mama assembly kole ongonem chitugul 50 50.
Mama assembly, inua mkono.
Mama assembly sonono kokwok barak ko.
Wacha kuambia watu tuchangie pastor shilingi 50 50 suti.
Matilenji biik ongechong'ochi pastor 50 50.
Hiyo ni mbaya. Pastor sio mtu wa shilingi 50 50.
Pastor komobo 50 50.
Ambia watu nani anataka kubarikiwa.
Lenji biik ng'o nemoche kiberur.
Asimame na pastor suti nyoroke.
Kero kotelel ak pastor komemoche suit.
Wakisimama 10, jua sasa hizo ni suti 10.
Yotelelso 10 inai ile suit ko 10.
Wakisimama na viatu 10, hiyo pastor ang'are.
Kototelelso en kosiek biik 10 ko inai ile peaisiek 10 chebo kosiek.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Lazima Jeiso.
Ni rahisi wapendwa.
Kero nyumnyum mising.
Bwana asifiwe. Wacha tu Mungu atende muujiza
Ingoyai Jehova kwong'utienyin.
Na vitu vingine vyote vinatendeka tu.
Ako yookse tuguk tugul.
Ile muujiza wa youth camp ilinisaidia kwa assembly.
Kero kwong'utiet nekibo youth camp, kambitab barnotik ko kitoreton en assembly.
Wakaambia wazee, tafadhali wachia sisi mchungaji huyu kidogo.
Kolenji overseer bokokwech pastor nekiten.
Atuombeeko maneno mengine iko hapa.
Miten tuguk chekororon kosoiwech.
Muujiza ukitokea unakuwa juu.
Yaak kwong'utiet imite barak.
Hello?
Amen.
Mama huyu wakati damu ilisimama,
Kere mama ni kingotelelso korotik,
alikuwa anatembelea watu anawaambia hata hii yako ni kidogo.
Ako kirutechin biik kolen chekuk ko tuten.
kama ya 12 Ilikwisha.
Kot ko nebo kenyisiek 12 ko
Hii yako ni ya miezi 2.
Ning'ung'et nebo arawek 2 Ko kit neming'in.
Ni kidogo. Kit neming'in.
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 Ming'in.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii Kipsigis ni ngumu bwana.
Amen.
Praise the Lord. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja.
Tupchosiek, amache amwa kit agenge.
Mama huyu alikuwa anasikia kuhusu wengine wakibarikiwa.
Kikose chepkamatuni koberure biik alak.
Yesu alifufua watu kutoka
Kikose kole king'et Jeiso biik koyob
kererisiek. Akasikia Yesu alikuwa anaponya watu ambao hawakuwa wanaona, wanaona.
Kole kisob chemosoito kosoito.
Wakati alisikia Yesu anakuja kwa kijiji,
Kikas kole nyone Jeiso kokwenyin.
Alivuruta waya yake ya aerial.
Kero kinde aerial inyin.
Akasema, hii ndio wakati sasa.
Kole noni ko kasartanyun.
Nitaonana na Yesu.
Nekituitos ak Kiptayat Jeiso.
Vuruta aerial yako ya kiroho.
Inde aerial ing'ung barak
Ili Yesu akajue uko mahala hapa.
Sikonai Jeiso kole imiten ireu.
Apate kutenda jambo ndani ya maisha yako.
Sikoyai kiy en sobeng'ung.
Vuruta aerial yako ya kiroho.
Inde aerial ing'ung nebo kayanet barak.
Mchana wa leo Baba anatenda kitu.
Ak ile yoe kiy Jehova.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Wapendwa, nazungumza na mtu mahala hapa.
Ang'ololchini chi en ireu.
Wapendwa, nazungumza na mtu mahala hapa.
Tupchosiek, ang'ololchini chi en ireu.
Ya kwamba umepokea habari ya kushusha moyo.
Kikas ng'alek weche muguleldang'ung.
Lakini Leo hii ninakupea habari ya kukuinua imani.
Lakini akonin ng'alek chekonoptoi kayaneng'ung.
Hiyo Shida yako Yesu ana suluhisho.
Ale koimutienon kotindoi Jehova walunet.
Hiyo hali yako Yesu ana suluhisho.
Kit neu kotindoi Jehova walutiet en kainetab Jesu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Kilosunot Jeiso.
Tulikuwa na mama director huko kwetu mzuri sana.
Kiatindoi mama assembly en olinyon nekararan.
Anaimba, anapanga mipango vizuri.
Pangoni tuguk akotieni.
Lakini akifika nyumbani, wanakuta mzee amekuwa kali.
Lakini yait gaa, Anyoru boyot konerekyo
Analala kwa analala tu kwa ukuta nje.
Ko kirue biik mama nikan.
Unasumbua sumbua mimi hapa na kelele.
Kwenda kwenu.
Kolenji matestai imanda bolotet, ui oling'wong.
Mama akasema, "Mimi sitoki hapa.
Kole mama mawendi ireu.
Niliolewa kwa wewe."
Kero kikitunjon inye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mzee akasema, "Nikirudi leo jioni,
Kole boyot kiaweke en lang'at,
nipate kama umeenda kwenu,
anyoru kokeiwe oling'wong.
Uchukue ile kitu naona ni yako hapa."
Ak iib kit age tugul ne neng'ung.
Kabisa.
Kole iib kit age tugul ne neng'ung en yu.
Ende, sitaki watu wa kelele.
Ui mamoche biikab bolotet.
Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Mama akangoja, mzee amekuja amelewa.
Kero kokany mama boyot kobokito nenyone.
Iko wapi?
Kole mi ano?
Nataka kuua mtu.
Amoche abar chito.
Mama akajificha.
Kero kounyge mama.
Ndume ikaongea.
Kero kong'alal.
Ikaongea.
Kong'alal kirkitengo.
Ikaanguka chini.
Kobutyi ng'weny.
Kaanza kung'orota.
Konam kong'urut. Koru.
Kuru.
Kotam koru.
Okanguru. Mama akasema, "Sawa sawa.
Komwa mama kole ee any, ee.
Kama ni nafasi nimepata, asante Yesu.
Kot ko nafas kasarta koranyoru.
Asante Jehova.
Kongoi Jesu, kongoi Jehova.
Hii ndume imeangusha chini tu hii.
Kero boyot kakoru.
Kaenda kuchukua gari.
Kokere kobo koket karit.
Akasongesha hapo.
Ak ityo kosib ine korik.
Beba ndume hii.
Kero kokonopchi boyot karit.
Weka ndani ya gari.
Konde karit orit.
Shu, mpaka kwao.
Akoba akoi olinywan.
Haleluya.
Amen.
Kapeleka kwao.
Komut boyot konywan.
Sasa mama mzazi akafurahi, msichana amekuja, "Hey, nimekuletea zawadi mama."
Kobaibait mama ne ose en gaa kole kakeib zawadi.
Iko box huko nyuma.
Kole kimiten bokisit nemi ng'weny yo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati alienda kufungua buti,
Kingokakoyat butit,
kole, "Ah, huyu ni kijana yako, hapana jali.
Kole aricha, wering'ung Kamutun konyo gaa.
Nimeleta mzuri hapa." Praise the Lord.
Amen.
Mnisaidie tumweke kwa ni mgonjwa sana tu.
Kole mioni mising.
Alale.
Ko kimut koru.
Wakampeleka kwa room.
Komut kobo koru.
Akalala.
Koru kabisa.
Akalala.
Koru kabisa.
Mpaka asubuhi.
Akoi asubuhi.
Akaamka.
Kong'et.
Kole, "Hujaenda kwenu?"
Tom iwe oling'wong?
Akasema, "Niko kwetu."
Kole ami olinyon. Aroker.
Nimefikaje hapa?
Kole kanyon au oli?
Uliniambia nikuje kwetu.
Kanyon au oli?
Kwa nini ulinileta?
Amune simutwan?
Uliniambia nichukue ile kitu mimi napenda.
Ko kimwa ile Ib kit age tugul neichome en koi.
Haleluya. Wewe tu ndio napenda.
Kole achamin kityo.
Eh, ni wewe tu.
Achamin kityo.
Sijachukua viketi.
Maib.
Sijachukua friji.
Maib frijit.
Wewe tu.
Inye kityo.
Hakuna mtu mwingine kama wewe.
Mami ne okerkei.
Halo. Aliambia mama, "Mama,
Kolenji mama ake, mama, kero kaikai, Marabirin.
tafadhali, sitakupiga tena. Nirudishe tu kwangu."
Kero mutan kityo awo gaa.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Saa hii ni shemasi.
Kero.
Saa hii ni shemasi.
Raini ko shemas Kikosik.
Aliokoka. Oh, aliokoka.
Kikosik.
Ile shida ambayo unaona ni kubwa, si uachie Yesu.
Kaimutiet nekere kowo, Bokokyi Jesu.
Uachie Yesu.
Bokokyi Jesu.
Nini inakusumbua?
Nee kit neimin?
Ni huyu?
Kere boyot?
Uachie Yesu.
Bokokyi Jesu.
Ni watoto?
Lagok?
Uachie Yesu.
Bokokyi Jesu.
Ni majirani?
Chebo kokwet?
Uachie Yesu.
Bokokyi